Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kamvua mvua bwana kidogo.
Ya hali ya hewa, unajua japokuwa sema mvua ni baraka, lakini wakati mwingine pia inaweza inakwamisha kazi.
Jamani, tuko nje ya mkoa wa Dar es Salaam, tuko mikoani mikoani huku. Kwa hiyo mvua mvua huku kidogo bwana bado haijakata.
Yep.
Ipo ya kutosha.
Sawa.
Sasa hapa bwana tuko na maoni ya watu tofauti tofauti baada ya Juma Lokole kuwa amesema kwamba mpenzi wa Zari the Boss Lady ambaye ni Dark Stallion ana moyo mgumu sana.
Yep. Anajitahidi sana, ni mvumilivu.
Ni mvumilivu wa mambo.
Of course hata sisi pia tulikuwa tunaliongelea swala kwamba kama kweli huyu mwanaume bado hajaachana na Zari the Boss Lady na anaendelea kuyaona yanayoendelea kwa Zari the Boss Lady yupo na Diamond, alafu anavumilia, tulikuwa tunasema kwamba jamaa ana moyo wa kipekee. Na tukasema kwamba na Diamond hata kama na
Manake inabidi apewe tuzo.
anatakiwa ajenge hata sanamu yake peke yake, kwamba mwanaume wa kwanza kuvumilia mambo mengi kutoka kwa mke wake ni Dark Stallion. Kwa maana yake ni lazima kidogo na moyo mpana kwa sisi ambao kidogo tumeumbwa na wivu kidogo, yani ukiona mke wako yupo na mzazi mwenzie, afu unaona wanakumbatiana wanafanya nini, afu yule anakuzidi jina, anakuzidi pesa, huenda pesa anaweza kuwa anamzidi kweli, hatujui sisi Dark Stallion ana kiasi gani, unakuta na pesa za hatari, unaona.
Unapagawa. Anakuzidi pesa. Hamna Dark Stallion labda unaweza kukuta ni ya moto.
Kwa lazima kidogo unakuwa na hofu, lakini mwamba yeye Diamond baada ya kutoka South Africa ndo ameweza kupostiwa na Zari the Boss Lady, na Zari anasema kwamba Ramadhan imeisha, kwa hiyo
Imeisha. Kwa maana yake kipindi cha Ramadhani alifukuzwa yule, waachane kwa muda, lakini Zari akakaribisha mwanaume mwingine.
akaja Mondi, unaona Mondi alikuwa pale nini, japokuwa
Kwa Mondi yeye hana Ramadhani.
kisingizio cha watoto. Kwa hata kama Dark Stallion angepanic pale akasema nimekuja kwa watoto wangu wewe, unakuja kufanya fujo kwa watoto wangu, nimekuja kuangalia watoto wangu nani. Kwa maana yake yeye Diamond kisingizio ni watoto wake. Kwa Dark Stallion yeye anakosa nguvu kwa sababu pale hana chake, ikabidi atulie kwanza kweli nyumbani.
Huyo anasema kwamba Zari akiachaga ameacha, hana shobo kwa Chibu. Anasema kwamba wanalea watoto wao tu, ila huyo ndo bwana wake.
Huyo Dark Stallion ndo bwanake kwa sasa.
Ndo bwana wake. Kwa sasa kwamba mbona hata bosi wako ana moyo mwepesi sana, kwa Zari karudi tena kwa King Bae wangu. Diamond kapata muhao tena sana. Huyu mwingine anasema kwamba kama ninajua nilicho kifuata hapa unadhani nitahangaika? Kwamba kama ninajua nilichokifuata hapo unadhani nitahangaika?
Dark Stallion.
Okay.
Kwa maana yake
Manake Dark Stallion hilo ndo kauli yake moyoni mwake.
kwamba
Kama ninajua nilichokifuata hapa nitahangaika.
nilichokifanya kwa Zari, kwa maana yake ni kujifanya mjinga. Jifanye mjinga tu upate mali. Kwa maana yake hapo mwisho wa siku anajifanya ni mwaminifu. Zari anakuja anamkabidhi, chukua hapa nyumba, chukua hiki hapa kitu fulani. Alafu kisha meza linavipusha, anamwambia kwanza leo tusijuane. Kwanza kaa mbali corona. Simba te. Anakaa mbali kweli.
Huyu mwingine anasema kwamba da, Zari anaonekana ana ugwadu. Unajua maana ya ugwadu?
Sitaki hata kujua kwa undani.
Huyu mwingine anasema kwamba waja mna nini lakini alimheshimu Baba T, leo hii mnaanza kumtukana mpenzi wake.
Oh, Juma Lokole. Juma Lokole kwa sababu unakumbuka juzi alisema kwamba hivi, mbona anakuja kuaibika suni baada ya kuona ile picha ile ya Mondi na Zari Mondi amemwegemea hivi. Akasema mbona anakuja kuaibika suni, kwa maana yake naye aliamini kwamba huenda wanarudiana.
Watu wanaenda kurudiana.
Lakini sasa hivi inabidi tena amerudi kule kwa kuanza kumpondea Dark Stallion. Kwa hiyo jamaa una moyo wewe. Hayo yote ambayo ilikuwa yanafanyika ulikuwa unayaona afu unavumilia. Lakini Dark Stallion anakuambia hivi, kama najua nilichokifuata kwa Zari, kwa nini niumie?
Huyu mwingine anasema kwamba Mondi hana kichefuchefu. Huyu mwingine anasema kwamba hana pesa ndio maana inabidi avumilie yote. Amefanywa yaya, anawapeleka wakina Tifa shule, halafu usiku anamkanda bibi mgongo. Hapo kaambiwa eti akae pembeni mpaka Diamond aondoke.
Watu wana mambo, kashafanywa yaya. Yaya ni mtu ambaye analea watoto. Kwa maana yake anawapeleka kina Tifa, afu usiku anamkanda Zari mgongo kwamba maumivu hapa hivi, huku na huku nini, hapo akalale kwenye chumba chako.
Shuleni anamkanda bibi mgongo. Unasema kwamba acha kufuatilia maisha ya watu, wewe ni mwanaume mzima, unayasema na kuyavalia njuga mahusiano ya mwanaume mwenzio, huo ni umama, unatia aibu sana kuitwa mwanaume. I hope corona will take you one day, maana huna tofauti Na shetani aliyelaniwa. Mwingine anasema kwamba mna haha nyie mwaka huu mna muhaho mara mna kwamba mara hela mara karudi kwa Zari mara kaenda kutulia. Jamani, haya mambo kwamba mara hera
Yaani hata ajua shike lipi. Mara kaenda kwa Zari,
mara kaenda kwa Zari mara kaenda South Africa kutulia. Mwingine anasema kwamba japo ni mzuri sana, kwamba japo mzuri sana huyo kaka, kwamba japo mzuri sana huyo kaka, japo uzuri wake hamzidi kaka yetu. Alafu Zari kama mweupe, mbona watoto wake wote weusi? Okay, huyu hapa anasema kwamba japo ni mzuri sana huyo kaka, japo uzuri wake haumzidi kaka yetu.
lakini hamzidi kakao Diamond.
Maana yake Diamond Platnumz.
Okay.
Mwingine anasema kwamba yeye pia anamchukulia Zari kama mkebe wa kukojolea tu. Hey.
Dark Stallion.
Mwingine anasema kwamba ila Zari anampenda sana Mondi. Mtu kashazaa. Kila mtu ana mambo yake. Wai anamleta ndani kwake, wacha Mange amchambe.
Kwamba ana upendo wa hali ya juu. Wale
Kwamba Zari bado anampenda Mondi kwa sababu walishazaa wakaachana, kila mmoja na mambo yake.
wakachana
Kwa nini ampeleke ndani kwake?
anamleta mpaka ndani.
Lakini si kwa watoto wake.
Kawaida kwa watoto pale lazima sasa watoto wake hawatenge. Okay, wakutanie hotelini wakati kuna nyumba, Zari ana nyumba nzuri ambayo ina kila kitu.
Wakutania hotelini wakati kuna nyumba.
Kwa hiyo sio vibaya. Unajua sometimes ni kujifunza pia na sisi. Tusikalili maisha kwamba mtu kishaachana naye anakuwa ni adui yako. Hata kama mnakuja, hata kama mnashirikiana kulea watoto wenu, inakuwa ni kwa futi, yani kwamba njoo sehemu fulani niite watoto wangu niwasalimie. Hizo anakuwa sio ushikaji. Nenda hata kwake, hata kama kaolewa, piga naye story mbili tatu, badilishana naye mawazo, mpe hata vizawadi. Kwa sababu ni mzazi mwenzio. Kwa mfano kama Diamond alichokifanya siku ya kina mama duniani, aliweza kumpatia zawadi. Hizo ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo sio watu wasichukulie kama vile Zari haja move on na wala Diamond haja move on, ila tu wanashiriki ili kuwapa ili watoto wao tunasema kuwapa kuwajengea afya ya kiakili kwamba baba na mama wako sawa, na mama amemletea zawadi, baba amemletea zawadi mama, kwa tuko wako fresh kabisa, hamna tatizo lolote.
Yeah. Ndio.
Hata kama Zari ana mwanamume mwingine, lakini watakuwa wanajua baba anampenda mama, mama anampenda baba, na sisi tuko fresh. Ndio kitu hicho cha msingi cha kuangalia, na sio kwanza kuleta sababu zingine ambazo hazina msingi.
Basi. Piga makofi.
Hazina maana. Weka selo wote ambao unashadidia shadidia. Kwa Diamond hapo anatupa funzo kwamba sometimes mkiachana mwanamke sio lazima muwe na ugomvi au tu mmebaki tukusalimiana tu watoto, si mnapita hivi. Mnaweza mkawa hadi washikaji, mko mnatoka sehemu mnaenda kula bata, mnapiga story, mnabadilishana mawazo nini, anakupa mawazo sometimes anakuambia bana sisi tufanye hiki na hiki. Inawezekana hivyo kwa manufaa ya watoto ambao mmewapata.
Kwa manufaa ya watoto wetu. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.